Nishati ya umeme imekuwa na msaada mkubwa na kurahisisha shughuli mbalimbali ikilinganishwa na vyanzo vingine mbadala. Licha ya faida lukuki za nishati hii, umeme ni hatari mno endapo matumizi salama hayatazingatiwa. Kipindi cha leo kitaangazia matumizi sahihi na salama ya umeme, tahadhari zinazostahili na utunzaji wa miundombinu ya nishati hii. Baadhi ya wananchi wamepoteza maisha kutokana na athari zinazotokana na matumizi yasiyo sahihi ya miundombinu ya umeme. Lakini wote kwa pamoja tunaweza kuepuka na kuondoa kabisa ajali zinazoweza kuzuilika endapo tu tutafuata ushauri wa wataalam. Mhandisi Hassan Said anatoa elimu kuhusu usalama na matumizi sahihi ya umeme.
Umeme ni moja katika huduma ambazo zinategemewa sana sana. Yaani sasa hivi bila ya umeme unaweza kusema maisha yanasimama. Kwa hiyo ni huduma muhimu na ni huduma ambayo inatoa mchango mkubwa sana kwa maisha ya kawaida, lakini hata kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini pamoja na uzuri wake na ubora wake, kama ikitumika vibaya inaweza ikaleta madhara makubwa sana ambayo hufikia hata kupoteza maisha ya umeme wa majumbani. Sababu huduma ni ya kwetu na hawa ni wateja wetu, ni wananchi wenzetu. Kwa japo kule ndani sisi hatuhusiki sana, lakini kwa vile tu ni wateja na wananchi wetu, na sisi wengi utaalamu wa umeme huko ndani, tukaona pia tukumbushe matumizi bora ya umeme. Kuanzia kwenye kufanya installation yenyewe ya nyumba, ni vizuri tukahakikisha kwamba mifumo yetu ya umeme wa matumizi ya ndani, kama ni majumbani, viwandani, maofisini au kwenye taasisi, ya kukawa na ubora unayohitajika. Na hapo tutaanzia kueleza katika utaratibu wa mwanzo wa ujengaji wa hiyo mifumo, wa kutumia wataalamu, lakini na vile vitu vya msingi kwenye mifumo ya umeme wa ndani.